Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika. Jina langu naitwa Niko na mimi African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kukuona.
Umesema mwalimu wa neno la Mungu. Kuna baadhi ya watu waga wananiambia wewe ni mwalimu wa uchochezi. Kwa hiyo na mimi nasema sawa, kama mimi sielewi hata maana kama kuongea ukweli ndio kuchochea.
Unachochea moto, unachochea nini? Au Yeah.
Unajua tuna kasumba moja sisi watu weusi tumedanganywaga sana.
Mhm.
Kwa hiyo akitokea mtu anayejaribu kukuambia ukweli unamuona huyu ni mwongo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unajua ni rahisi sana mtu kumdanganya mtu.
Mm. Mhm.
Lakini ni ngumu sana mtu aliyedanganywa uje umwambie wewe umedanganywa akakuamini.
Mm.
Ni ngumu mno.
Yeah.
Kwa wengi wa Afrika wanadhani hivyo, kwa sababu nimekuwa nikiongelea sana hasa kuhusiana na mambo yanayoendelea pale Israeli.
Mm.
Na wakati fulani nikataa kusema kuwa taifa la Mungu la zamani la Israeli lilikuwa linasaidiwa na Mungu, lakini hili la sasa linasaidiwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Bado watu wakasema hamna, wewe mwongo, unachochea sijui nini na nini. Sasa kwa ndivyo hivyo, kwa ndo maana watu wengi wananiita hivyo, lakini I don't care kwa sababu unajua kuleta ukweli sio kila mtu atakupenda, umeelewa? Sio kila mtu atakupenda, lakini mimi uzuri watu waga naanzaga kuongea alafu mwishoni ndo wanakuja kukubali.
Mm.
Wewe unakumbuka vizuri vita vilivyokuwa vinatokea kati ya Urusi na Ukraine.
Yeah.
Tukasema Ukraine amejichanganya pabaya, Marekani amejichanganya hapo ni pabaya.
Amejichanganya pale. Mm. Mm.
Watu wakasema hamna, hujui chochote, kaa kimya, Marekani super power, taifa kubwa lile.
Mm. Mm.
Putin atapigwa mpaka ashangae.
Mm.
Nikawaambia haya, subirieni kwa sababu nyinyi hamjui historia.
Mm.
Leo huu ni mwaka wa pili, Putin juzi kaongeza jimbo lingine linaitwa Avdiivka.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba yeye ametabiri kwamba Putin atapigwa atalia kama nyau.
Kama nyau.
Nyau.
Sasa Putin badala ya kulia kama nyau, Zelensky ndo analia kama nyau, anawalaumu Umoja wa Ulaya wamechelewesha misaada, ndio maana jimbo lingine tena, mji mwingine tena wa Avdiivka umeshachukuliwa.
Yeah. I say.
Okay, sijui ni nini ulichotaka kuniambia.
Tuachane na hayo kwanza. Leo nataka turudi Kongo, Kongo na Rwanda. Bwana, nimemsikia huyu Bwana Mpoki Buya Mwandagasia. Bwana Mpoki Buya amekuwa akichambua, anasema kwamba Rwanda imeshutumiwa kwamba inafadhili magaidi wale wa M23. Sawa? Wakati huo Marekani imeonya vikali nchi ya Rwanda kufadhili hawa magaidi wa M23 ambao wanakaa msituni. Sasa sijaelewa hapo inakuwaje. Wewe hili unaliona vipi?
Kwanza shutuma za Rwanda kufadhili M23 zimekuwaga zipogo tu miaka mingi, ambapo pia serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha kuwa wao hawahusiki na hawa nini na hawa jamaa.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo sio tu Marekani, kwa sababu hii ni shutuma kutokea Marekani.
Yeah.
Marekani ndo wameishutumu nchi ya Rwanda kuwa waache kuwafadhili hawa M23 kwa sababu ukumbuke watu wanakufa.
Mm. Mm. Yeah.
Ndugu zetu pale wanakufa na mambo kadha wa kadha na nini. Kwa hiyo wakaionya Rwanda kuwa waache kufadhili nini, waache kuwafadhili wale M23 kwa sababu kwa ufadhili wao wa kufadhili M23 ndicho kinachosababisha nini sasa? Kinasababisha vita vinaendelea pale. Na baadaye tukaona mashirika haya ya Umoja wa Mataifa, tuliona MONUSCO na wao wakasema wako pale kwa ajili ya kulinda amani, lakini matokeo yake unakuja kugundua amani hiyo hakuna wanayoilinda. Nafikiri wanalinda maslahi ya wakubwa zao, sio kulinda amani ya nini, sio kulinda amani ya Kongo, kwa sababu wangekuwa wanalinda amani ya Kongo basi Kongo ingekuwa na amani. Lakini Kongo, ndugu yangu Bwana Niko, ujue kuwa utajiri wao ndio unaowafanya wao waendelee kuwa chini ya laana kwa utajiri wao ambao Mungu amewabarikia wapi pale Kongo. Kwa hiyo tukaona hizi tuhuma sasa, ambazo hizi tuhuma sio tu Marekani, lakini pia rais wa Kongo Felix Tshisekedi naye amekuwa akimshutumu sana rais wa Rwanda mzee wetu Paul Kagame, kuwa Paul Kagame anafanya nini? Anawafadhili hawa watu wa nini, wa hawa M23. Lakini utakumbuka wewe mwenyewe kuanzia nyuma ya historia utakumbuka, hii alikuwa anaichambua Mpoki, naomba nirudie kidogo. Utakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Nkunda Batware Mihigo. Alikuwa ni general huyu ambaye alikuwa ni general wa uasi, ili kundi la waasi huku wapi, huku Kongo. Lakini General Nkunda Batware Mihigo anaaminika pia kuwa alisaidia katika operesheni ile 1994 kwa historia inavyoongea kuwa baada ya yale mauaji ya kimbali yale ya Rwanda, naye anaaminika kuwa ndiye aliyechangia pakubwa pia kuingia madarakani kwa mzee wetu Paul Kagame wa nini, wa Rwanda, ambaye ndio anashutumiwa hivyo. Sasa hizi ni shutuma ambazo zimekuwa ziko duniani kote kuishutumu serikali ya Rwanda kuwa Rwanda inafadhili nini? Inafadhili wale M23. Kondo hii kauli sasa ya Marekani ambayo tumeisikia. Sasa Marekani ameongea hivyo ni kwa sababu gani hatujui. Marekani je, ana uchungu sana na watu wa Kongo? Hatuelewi. Kwa sababu kama Marekani pia angekuwa na uchungu na watu wa Kongo sana, asingeshirikiana na Wabelgiji katika kumuondoa mtu alikuwa anaitwa Patrice Emery Lumumba, ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza wa Kongo, ambaye alisema tunataka Kongo ifanye nini? Ijitawale na rasilimali zake ili tuweze kufanya maendeleo. Kwa ni kitu gani sasa amekiongea? Lakini umekuwa ukiwaona wazungu namna walivyo, walikuwa wamemuita nani? Wanamuitaga Mzee Kagame kuwa a good dictator. Sasa unashangaga kuna good dictator kweli au kuna kitu nyuma ya pazia ambacho wazungu wanajaribu kukificha, ambacho pengine na wao pia ni wanufaika wa hii migogoro inayoendelea wapi? Hapa Kongo. Sasa ikafika mahali vijana wa Kongo wakasema this is enough, sisi tumechoka. Wakaamua kushika bunduki, waingie wapi? Waingie kupambana na M23. Na wameingia kweli kupambana na M23. Ghafla tukaona Umoja wa Mataifa unaongea unasema kuwa wa nini, serikali ya Kongo iwanyang'anye silaha wale wazalendo wa Kongo walioingia kupambana na M23. Iwanyang'anye kwa sababu hawa sio askari. Sasa unakaa unagundua huo ni unafiki. Yaani sisi tumeamua kupambania taifa letu. Unasema tunyang'anywe nini? Tunyang'anywe silaha. Haya vipi? Unakumbuka wakati Putin ametangaza kwenda kufanya operation maalum pale nchini Ukraine. Zelensky aliita raia wote washike silaha kulinda nini? Kulinda taifa lao. Walitokea mpaka wabibi, unakumbuka?
Yeah,
Yani unakuta ni bibi kikongwe ameshika silaha anasema anaenda, yani anatembea mpaka mgongo umepinda, lakini na ameshika silaha anasema anaenda kulinda nchi. Watu wa magharibi waliwaita wale ni mashujaa. Lakini hawa wa Kongo wakishika silaha, Umoja wa Mataifa wanasema wanyang'anywe silaha kwa sababu hao sio wanajeshi. Kwa nini? Kwa sababu unakuta Umoja wa Mataifa na wenyewe una interest binafsi pale. Kwa mambo mengine ni mambo ya kwenye magazeti. Ukimsikia huyu anamkemea huyu, unakuja kugundua ni vitu vya kwenye vyombo vya habari. Lakini nyuma ya pazia unakuta pengine watu wanajuana. Unakuta nyuma ya pazia pengine watu ni hivyo. Kwa hiyo ndio maana ndivyo namna ilivyo. Kwa hiyo hawa M23 pale wameendelea na jeshi kutokea huku kusini mwa jangwa la Sahara, kutokea Afrika Kusini, Msumbiji, wana wao wako pale na wao wana nini, wanafanya hiyo shughuli. Kwa hiyo ndizo habari namna zilivyo.
Moja ya kitu ambacho huwa kinanishangaza ni kwamba nchi ina jeshi na hawa ni waasi. Uwezo wa jeshi la nchi kushindwa kupambana na hawa waasi, udhaifu wake uko wapi?
Siku zote ukumbuke kuwa jeshi la nchi sio bora kama kikundi. Makundi ni hatari zaidi kuliko majeshi ya nchi. Kwa sababu wale hawapigani, wale makundi hayapigani kwa kufuata zile protocol za kijeshi. Wao wanapigana ni operation maalum. Operation ni kumuondoa fulani, ni kumuondoa fulani. Lakini tu sema upande huu sasa, haya makundi yanapandikizwa. Na haya makundi zile silaha wanazotumia zinatoka wapi? Zinaingiaje mle? Ndio huyu unasikiaga mandege makubwa yanatoka kule nje, yanakuja yanaweka silaha, yanabeba madini, yanaondoka. Kwa sababu Kongo ikitulia, kuna mataifa kule nje yanakufa njaa, kama nilivyokuambia kule kuhusiana na Burkina Faso na nini. Kwa sababu kule unajua, alafu ukubwa pia wa nchi ya Kongo pia ni kubwa sana kiasi kuwa sasa unajua kuweza kupambana, maana taifa la Kongo ndugu yangu ni kubwa mno. Kwa hiyo pia jiografia ya taifa la Kongo ndio inayosababisha pia sasa kuna mapigano huku upande mwingine hawataki wa nini. Sasa Kuna hawa wanaoshirikiana na M23, kwa sababu ndani ya M23 kuna Watusi wengi sana. Lakini ndani ya M23 kuna Wakongomani pia wengine ambao Wakongomani hawa wao sio wazalendo na nini na taifa lao. Kwa ndio maana unaona hata lugha wanayotumia kule front kule kwenye nini uwanja wa vita ni lugha gani? Ni Kiswahili. Wao walisema kilugha kisitumike. Kwa ukisikika unaongea kilugha kule mbele ya nini wanaanza na wewe. Kwa sababu wamegundua hata ndani ya umo hawa vijana wazalendo hawa waliojitolea kwenda kupigania taifa lao wanakuja kugundua ndani pia kuna mapandikizi tena ya nini? Mapandikizi ya M23. Kwa hiyo unapouliza swali Bwana Niko kusema kuwa unaona kikundi kinawezaje kulisumbua jeshi la nchi, kumbuka siku zote jeshi ni bora lakini kikundi ni hatari. Maana kuna tofauti kati ya bora na hatari. Kwa majeshi haya ni bora sana lakini vikundi vimekuwa ni hatari sana.
Yeah. Lakini sasa mwalimu, tumeona kwamba hawa waasi wa msituni wamehusika kwenye kuteka magari ya wananchi, wamehusika kwenye kuua raia wasiokuwa na hatia. Na tunaona hawa watu wa haki za binadamu wamekuwa wanapiga kelele sana kuhusu vitu vingine, Umoja wa Mataifa kulinda mipaka na nini na amani za nchi. Wanakwama wapi sasa kuwasaidia wananchi ambao mali zao zimetekwa, familia ambazo wamepoteza upendwa wao, na hili kundi linaendelea kufanya maasi kila siku? Chanzo ni nini? Wanakwama wapi? Hebu tusaidiane hapo labda.
Umoja wa Mataifa ni wanafiki tu, kwa sababu na wao pia ni wanufaika wa migogoro inayoendelea katika taifa la Kongo. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema Umoja wa Mataifa wasaidie sio kweli. Kuna kitu kimoja hapa nilikuwa namwambia Mr. Mpoki, labda nawe nikuambie hapa na ndugu zetu waweze kuelewa. Unaonaga kuna haya majeshi ya kulinda amani Kongo. Na wanajeshi wanachukuliwaga hata huku Afrika kwenye baadhi ya mataifa. Mwanajeshi anachukuliwa hapa, anaenda kule Kongo, anakaa miezi mingapi? Miezi mitatu, let's say. Miezi mitatu anakuja analipwa labda milioni 60 au milioni 50. Na ameenda kulinda amani ya nini? Ya Kongo. Na anachokilinda pale Kongo, kumbuka sio udongo. Unaposema unalinda amani ya Kongo, manake ni wale watu wa Kongo. Huyu mtu kaenda miezi mitatu, analipwa milioni 50. Sawa. Nenda kaangalie maisha ya yule aliyeenda kumlinda. Hata mlo mmoja kwa siku ni shida. Sasa swali tuulizane, kaenda kulinda amani ya Kongo au ameenda kulinda maslahi ya waliomlipa? Si unaelewa hicho kitu?
Yeah.
Kwa maana yake pale sio kuwa yani sio kuwa eti Umoja wa Mataifa wanakuhamia wapi. Ni kwa sababu pale ni maslahi binafsi. Ndio maana ndugu yangu Niko. Kwa hilo naomba uweze kulielewa kuwa hawa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maslahi. Ndio maana.
Vipi kuhusu wale watu ambao wanakufa bila hatia na kuna watu wametekwa na magari ya mafuta wanachukua na nini hivyo?
Who cares wewe ukifa? Kwa sababu kufa kwako pia ni sehemu pia ya biashara ya watu. Na ndio maana unaona wanaouza silaha zile msipopigana wao wametengeneza ni majembe ya kulimia shamba yale. Ni lazima muweze kuuana, umeelewa?
Yeah.
Ndivyo dunia namna inavyoenda. Ndio maana ukuta watu watengeneza magonjwa, alafu baadaye wakuja watengeneza nini? Watengeneza dawa. Ili mkiumwa, maana unajua kule wenzetu wale wanakuambia mgonjwa anayepona sio mteja mzuri. Wale watu wauza nini? Wauza dawa. Ndio maana unaambiwa mchonga jeneza anamuomba Mungu amsaidie. Mtu anayeuza mwenye hospitali anamuomba Mungu amsaidie. Maana wewe usipoumwa yeye mwenzako atakula wapi? Kwa the same pia hata wanaotengeneza silaha pia ukumbuke pia na wao wako. Kwa kama hamna mapigano watasababisha hata mapigano yawepo kwa sababu ili muweze kununua silaha. Ndio maana unaona Marekani juzi anatangaza kuwa wamepata faida kubwa sana kwenye nini? Kwenye silaha walizoziuza.
Pamoja na hizo tuhuma zote, pamoja na lawama zote ambazo amesukumiwa Mheshimiwa Paul Kagame, yeye amezungumza nini? Amekiri makosa yake au ameibuka kibabe?
Paul Kagame yeye amechongea, amesema hampangiwi na mtu kulinda watu wake. Sasa unakaa unashangaa hii kauli ya sipangiwi na mtu namna ya kulinda raia wangu.
Rudia, amesema kwamba
Na ameongea akiwa kule Addis Ababa walikwenda kuzindua ile sanamu ya Mwalimu Nyerere.
Sanamu ya mchongo.
Kwa hiyo ameongea hivyo huyu nani huyu Paul Kagame. Kwa hiyo kauli pia imezua utata pia kwa baadhi ya watu kuwa okay, hawa ina maana hawa ni watu wake au ni nini? Kwa hiyo kumekuwa na nini? Kumekuwa na sababu nyingi Ambazo Paul Kagame hajaweza moja kwa moja kwa awamu hii kuja kupinga, lakini mwanzo alikuwa anasema yeye hahusiki na hao M23 ni watu ambao yeye hawajui. Lakini pia watu wameunganisha tena matukio mengine kwa sababu Rwanda wanasema ni mwaka huu nadhani imeuza dhahabu nyingi sana, yaani soko limepanda sana. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha, mbona Rwanda haina migodi ya dhahabu? Hii dhahabu ameuza ameitoa wapi? You never know, pengine anafanya biashara. Kwa hiyo bwana Niko, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana. Bwana, tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na usisahau kulike, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.